Teachers in Mombasa County have renewed calls for urgent government intervention to improve salaries, welfare and staffing shortages. Speaking during the ongoing Kenya Union of Post-Primary Education Teachers KUPPET elections in Mombasa, teachers also expressed concerns over the acute shortage of junior secondary school teachers, saying the gap has significantly increased workloads and affected the quality of learning. The KUPPET election in Mombasa County are being held at the Shanzu Teachers Training College in Kisauni Sub-County.
Exercise inaendelea vizuri, uko calm na tunatarajia tupate viongozi bora. Maswala ni mengi sana, hasa ya salaries. Kuna rais alituahidi ya kwamba atafupisha ile awamu za mishahara. Tunatarajia hilo lishughulikiwe mara moja.
Naomba viongozi ambao watachukua hatamu waangalie welfare za sisi kama walimu. Kuna lalama nyingi hasa upande wa insurance zile kina SHA na zile zingine ambazo zilikuweko nyuma na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na sisi kama walimu.
One of the major challenge in JS, wacha niongelee JS because I come from JS, is a shortage of teachers. The government through His Excellency Dr. William Ruto amejaribu kuemploy, but we are not yet there.